Taifa la Misri ndio taifa ambalo limeandaa mashindano haya ikiwa ni mara ya 5 sasa kuyaandaa. Mara ya mwisho ilikuwa ni 2006 na ikafanikiwa kulibakiza kombe hilo katika ardhi ya nyumbani, huku ikiwa imepita miaka 15 tokea iandae mashindano hayo. Ikumbukwe Misri ndio nchi pekee barani Afrika iliyotoa ndoo hiyo mara 7, huku bingwa mtetezi Cameroon akichukua mara 5 pekee. Nchi ambayo ilitakiwa kuandaa mashindano hayo ilikuwa ni Cameroon, ambao ni mabingwa watetezi wa kombe hilo. Cameroon alipokonywa nafasi hiyo kutokana na maandalizi yalikuwa sio ya kuridhisha na kusuasua. Mashindano hayo ambayo yatashirikisha timu 24 kwa mara ya kwanza na ambayo yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi Juni mwaka huu. Misri italazimika kutumia viwanja 8 katika mashindano hayo, huku viwanja ambavyo vitatumika ni pamoja na Alexandria, Ismailia, Port Said, Suez na kule mji mkuu wa Cairo. Kikosi cha timu ya Misri kinaundwa na mshambuliaji hatari kutoka Liverpool, Mohamed Salah, ambaye pia ndiye mchezaji bora kwa sasa wa Afrika, akiwa anachuana na Sadio Mane wa Senegal na Emerick Aubameyang ambaye ni Mgabon. Alikusomea makala hii ni mimi Abdallah Nganzi, lakini mwandaaji ni Aaron Felix. Unaweza kumtafuta kwenye ukurasa wa Instagram kwa Aaron Sport.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.